Kuna Tarifa inasemekana baadhi ya watu wamepanga tena kufanya tarehe 9. Nyie si mnasoma kwenye mitandao? Mnakubaliana nao? Kama mnakubaliana nao sisi hatuna shida. Sisi si sheria inaturuhusu? Tuambizane tu ule ukweli kwamba kama nyinyi mpo upande ule na mnakubaliana nao, mimi nimewasomea sheria. Kwani sijawasomea sheria? Na hii sheria mwenyekiti nitakupatia bwana Chonde. Na ukiipata hii sheria itupie kwenye makundi yenu na mwenyekiti wa bajaji wote nitawatumia hii sheria, sawa eh? Hatutaacha kusimamia sheria kamwe, kwa sababu ndio kazi tuliyoajiriwa nayo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio kazi yetu kuisimamia, na tumeapa kuilinda hii sheria na kumlinda Mheshimiwa Rais na maelekezo yake. Mnanielewa? Sasa usikubali siku nyingine ukiambiwa, tukiona kuna vurugu, kwanza ukiona kuna dalili toa taarifa. Nimetoa hiyo namba makusudi, namba yangu ya simu, si ndio? Kamwe msikubaliane na hao watu wenye nia ovu au watu wenye nia kuvunja amani yetu tulionayo, wala msikubaliane nao. Ukiona kuna dalili zozote au kuna makundi yoyote yanajipanga kwa lengo la kuvunja amani, namba yangu ya simu hiyo hapo, nipigie, nitakuja mimi mwenyewe. Vitu hivi tusivifanyie mzaa hata kidogo. Hayo ni maisha yetu. Hayo ni nini? Hayo ni maisha yetu. Tukiyafanyia mzaa maisha yetu barabarani, wote tutakufa, wote. Au la, tutawatabisha ndugu zetu. Hakuna kazi ngumu kama ya kumpelekea chakula mgonjwa hospitali na kila wakati kwenda kufuatilia maendeleo yake. Ni kazi ngumu, si ndio? Wenzangu, si mnaielewa? Inapoteza muda sana. Tena sasa ndugu yako wewe nafuu alazwe, unakuwa na uhakika kwamba ndugu yangu ana uwezekano akapona. Wale wanaopoteza maisha, kakako kapoteza maisha, kaacha watoto 4 5. Au watoto wanalelewa na nani? Au ndio tunawatelekeza, ndio wale tunaokutana nao biva mule, si ndio? Ndio. Ndio, wewe nenda sijui kama huwa mnakaga mnaongea na wale watoto. Mimi na huwa naongea nao. Msiishie tu kuwafukuza wale watoto. Mwite mtoto mmoja, mnunulie soda, mnunulie mahindi tu la kuchoma hindi moja, kaa naye chini, jenga naye urafiki. Msikilize anatoka kwenye familia gani. Anakwambia baba alikuwa bodaboda, alipata ajali akafa. Mama hana uwezo, kakimbilia machimboni, nimebaki na bibi. Bibi hana uwezo wa kunilea. Kwa hiyo kitakachofuata tunakutana naye biva, tunaanza kumlaumu, watoto bwana, wazazi wao bwana wameshindwa kuwalea. Je, umefuatilia kujua huyu mtoto alikotokea? Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwalinda wale watoto, si ndio? Lakini tuna wajibu vile vile wa kujilinda sisi tukiwa barabarani, ili tusisababishe haya adha kwa watoto wetu.
Tumeonekana kwamba madhara yaliyojitokeza yalitulenga sisi moja kwa moja kwenye mkoa wetu huu wa Geita. Sambamba na hilo, tulioathirika kiuchumi, tuliweza kuwasilisha kwa matajiri zetu, tuliweza kuwasilisha hata kwenye mikopo zetu. Ndani ya siku 5 hatukuweza kurejesha hiyo mikopo pamoja na kulipa mikataba yetu ya matajiri zetu. Kwa maana hiyo, natumia nafasi hii kuweza kutafakari kwa kina, tusiweze kuingizwa kwenye kashfa na tuhuma ambazo kimsingi sisi hatukubaliani nazo, kwa sababu tunasafiri katika mtumbwi. Nikisema mtumbwi, watu wa kanda ya ziwa mnajua. Nikisema katika mashua, watu wa pwani mnajua. Mtumbwi huo una asili kama vile muhogo, tumepanda wote, lakini miongoni mwa watu tunaosafiri nao wanatamani kuanza kuutafuna huo mtumbwi, maana una asili ya muhogo. Matokeo yake, kama tutaruhusu huyo mtu akatafuna huo mtumbwi, kinachoendelea ni sisi wote kwenda kuzama. Kwa hiyo niwaombe, nitumie nafasi hii kuwaomba viongozi wote wa wilaya zinazounda mkoa wa Geita, viongozi wote wa kata zote 125 zinazounda mkoa wa Geita, mweze kushuka na kutengeneza programu kuweza kukutana na Usafirishaji kwa lengo la kuwapa elimu, maana hatuna nchi nyingine, nchi yetu ni hii.
Mimi kikao cha leo cha viongozi wa polisi katika sehemu ambazo nimeweza kuelewa jinsi walivyotoa elimu kuhamasisha kuwa hicho kinachosemekana tarehe 9 watu wetu wasiweze kuhusika kwa asilimia yoyote. Hivyo na mimi kama kiongozi wa kata Kalangalala nimebeba elimu hiyo, nitaenda pia kuwa mwalimu kwa wengine walio hawajapata nafasi kuja katika kikao hiki. Alafu kitu kingine ambacho nimeelewa kuhusiana na kuzingatia sheria za barabarani. Sheria za barabarani ni kweli kwa watu wachache, sio kwa asilimia kubwa, wanakuwa ni watu ambao hawafuati sheria za barabarani. Sisi kama viongozi kwenye